Nimeona watu wanalia sana, nimeona watu wanalia sana. Nikauliza kwa nini Mungu analia? Akaniambia, unafikiri kwa nini mvua zimenyesha muda mrefu? Nikamwambia sijajua. Akasema ni kwa sababu nawaambia wanadamu kwamba mbele yao kuna machozi, ila wengi hawajajua kwamba mvua hizi zinazonyesha maeneo mbalimbali ya nchi ni kuwaambia kwamba mbeleni kuna machozi. Saa hizi mbingu inalia, baada ya mbingu kulia watalia watu. Bwana akaniambia hivyo, akaniambia saa hizi mbingu inafanya inalia, lakini baada ya mbingu kulia watalia watu. Na akaniambia kwenye machozi hayo vitatokea vilio vya watu wengi, vya makundi mengi, lakini vilio vyao vitasikiwa. Watalia sana, lakini watasikiwa. Ndio maana ukiangalia mvua za sasa hazina ngurumo, kama umeziangalia, eh? Hazina ngurumo sana, hazina nini, ila zinanyesha tu maeneo mbalimbali, yani hazina fujo pu, hazina, kwa sababu watu wengi vilio vyao havitasikilizwa. Kwa hiyo Mungu, mvua ni baraka, lakini Mungu anaweza kusema kupitia mvua. Kwa hiyo tusimpangie Mungu cha kusema. Kwa Bwana anajaribu kuonyesha sauti ambayo amesema na nchi yetu na nchi baadhi kwa habari za watu. Kwa hiyo Mungu hashtushwi na maafa ya mvua kunyesha watu wakaharibiwa vyombo. Anashtushwa na uhai wa mtu. Kwa hiyo anapotoa taarifa kama hizi, wenye akili watajua, wenye akili watafahamu, kwa sababu nimeona vilio mbalimbali. Moja ya vilio nimeona milipuko ya magonjwa tofauti tofauti inaanza kutokea. Mwakani utasikia wimbi la magonjwa mapya. Utasikia kuna ugonjwa huu, kuna ugonjwa huu, ugonjwa huu, ugonjwa ambao hujazoeleka. Na kama kwenye nchi baadhi utakuwa unaweza ukaua watu, ukasikia tu ugonjwa umeua watu 500, umeua watu fulani, umeua watu kadhaa, umeua watu kadhaa, umeua watu kadhaa. Kwa kutakuwa na vilio, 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 vilio. Alafu ni mapema sana leo. Leo ni tarehe ngapi naongea? 21. Ningetakiwa niongee jana. Sababu jana nilikuwa tarehe 20. Alafu mwakani ni 2020. Lakini kwa sababu ndo mwaka unaanza, siku itaanza, naanza kuongea vitu mapema. Ili kama unaofahamu Bwana akupe neema. Kwa sababu zimebaki siku 10 kumaliza mwaka 2019. Zimebaki siku 10 kumaliza mwaka. Zimebaki siku 10. Na huu ni 2019. 10 ni 2020. Ya ugonjwa huu ambao una jina la gari. Mnaujua? Wangapi wanaujua? Corona. Haleluya. Tuzidi kuomba. Haleluya. Ni kitu ambacho kipo kwenye strategy kabisa, yani kimepangiliwa. Kwa kinahitaji neema ya Mungu. Kuna jambo nikaliona kwenye ulimwengu wa roho ambalo sio zuri sana kusema, lakini ngoja niseme tu, na siogopi ukisema, kwa sababu nimeona, na mimi sio msemaji sana maono, si unajua sio msemaji, ila kuna jambo nimeliona. Nimeona hivi kwenye ulimwengu wa roho, nikaona, kumbuka nikasema kwanza, nikamwambia nimeona wagonjwa madaktari wanapishana. Wanaokumbuka maono hayo, madaktari wanafanya, mmoja anaingia, maana yake kuna kitu kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho.
Yaani kuna jambo jipya lingine nataka liibuke nje na hili. Lakini tuachane na hilo. Lakini lingine ambalo nimelishangaa ni hili. Wakati ninaona maono nikaa nawaza, mbona Mungu ananiambia kwenye ulimwengu wa roho huu sio mkakati wake? Lakini mbona unaendelea? Sio kama unaelewa. Nilikuwa naomba Mungu kwa ajili ya corona, na watu wengi wanasema Mungu amepiga. Si ni kweli? Ni adhabu ya nani? Si ndivyo wanavyosema watu? Hatukatai. Chochote Mungu anaweza kukitumia kwa ajili ya watu. Hatukatai. Sasa nikaa nawaza, kama hautokani na kusudi la Mungu, mbona ugonjwa unaendelea? Tunasikia na huku na kule na kule. Bwana akanionyesha kitu kimoja cha ajabu sana. Akanionyesha kikao. Kikao cha watu baadhi ambao wao wanahusika kwa sehemu kwenye hii shida. Siwezi kutaja mahali, siwezi kutaja nchi, lakini kaona kikao ambacho hicho kikao kinasema kwamba hatuwezi kufanikisha mipango yetu kama jambo hili litaishia kwetu. Hatuwezi kufanikisha mipango yetu kama jambo hili litaishia kwetu. Kwao wapi? Nitaongea wakati mwingine. Kwa nikaona wakaandaliwa watu ambao wengine hawajijui, wakafanyiwa vitu fulani, wakaanza kupandishwa ndege kwenda kwenye nchi mbalimbali, na wengine wakavushwa kwa mipaka ya kawaida. Kwa hiyo nguvu ya ugonjwa huu haitokani na ugonjwa wenyewe, bali inatokana na nguvu ya watu wengine nyuma ya pazia. Mwanzo mimi nilijua kwamba ni ugonjwa unasambaa, lakini Bwana akaniambia ugonjwa huu kuna vikao vinakaliwa. Wanaamua kwamba saizi uende Tanzania, saizi uende Kenya, saizi uende mahali fulani. Ila kinachowasumbua kwenye akili zao, ugonjwa unachagua damu. Sikiliza. Sikiliza. Kwani wametangaza kwenye vyombo vya habari? Hawajatangaza. Naongea mambo ambayo Mungu ananiambia. Kinachowasumbua ugonjwa wanachagua damu. Kwa wanaweza wakaagiza kitu fulani mahali fulani, alafu wakashangaa majibu hamna. Kumbe kuna watu ambao damu zao haziupokei ule ugonjwa. Lakini kama ingetokea kila damu ya mtu waliyekuwa wamemkusudia inapokea ule ugonjwa, leo ingekuwa habari nyingine. Narudia tena. Kama ingekuwa kila damu ya mtu inapokea ule ugonjwa, leo ingekuwa habari nyingine. Tunapewa tahadhari ya kwamba ule ugonjwa unasambaa na nini na nini, lakini wao wanajua kabisa huu ugonjwa haumkamati kila mtu. Yaani wewe unaweza kuenda kukutana na mgonjwa kama yule na usipate, na mwingine akaenda akapata. Kwa hiyo unachagua magrupu ya damu na aina ya damu za watu. Sasa kumbe fitina iliishe sio kuukemea ugonjwa, kumkemea mtu. Bwana akaniambia kwamba mnapigana na ugonjwa ambao ugonjwa ni watu. Kwa unapoona nchi zinaendelea kutangazwa kwamba daimi umeingia nchi fulani, umeingia nchi fulani, umeingia nchi fulani, wale watu hawakuja kwa mawazo yao. Kama serikali zingeweza kufuatilia, zingetakiwa ziwachukue watu ambao wana magonjwa hayo, ziwachunguze wametokea wapi, walikuwa kule kufanya nini na wamekuja kufanya nini. Kama serikali ina uwezo wa kufuatilia, serikali za nchi hizo zingetakiwa zifuatilie hao ambao walifanikiwa kupata huo ugonjwa, walitokea wapi na walikuwa wanafanya nini huko na wamekuja kwenye nchi zao kufanya nini. Watajua ni kwa nini hii shida inaendelea. Kwa hiyo Mungu aniambia kwamba kama watu watataka kuomba, wasilenge kuombea ugonjwa, walenge kuwaombea watu wanaosambaza ugonjwa.
Sio walioathirika tu, wako ambao ndio wana kikao, ndio wanaotaka nchi mbalimbali zifanye nini? Zistruggle. Na hao ambao wanaofanya mpango huu ndio ambao wanaandaa shida nyingine. Walipoona kwamba damu inachaguliwa, hawajaridhika. Ndio nikaona madaktari wanaingia na kupishana hivi. Maanake Mungu ananiambia kwamba tusipozidi kuomba, huu ukitokomezwa utakuja ugonjwa mwingine ambao utaigusa kila damu ya mtu. Maana ndio lengo lao. Wao watu kufa haiwasumbui. Sio kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo lengo lao halijafanikiwa.